Sikiliza, hiyo televisheni hapa imekaa sawa.
TV imekaa sawa eh? Mshenzi barazuli fedhuli mwanaharamu mkubwa.
Haki ya Mungu, mtambo umefanya kazi. Lema kali nguruwe. Hapa basi kitu kidogo tu nikichanganya na ile kombora la nuclear likamkota ule bwana na madefu yake. Mafanikiwa, ngoja niseme sije kajichanganya na mimi nikaruka nikaanza kusema oh, kwetu na meme uchagani kama alivyosema kwa Tanga. Wacha niseme.
Katika 80,000 ulionipatia dada atakuwa bado anakudai shilingi 50,000, si ndio eh?
Ndiyo, najua hilo. Sasa kesho sio kaacha kuja kumchukulia hela ya wigi. Halafu hapa nauwaza jamani, hiyo kesho. Sijui jamani, sipati picha. Maana tutakapokuwa tumependeza, tumedamshi wenyewe, Sherehe nzima najua tutakuwa tunaangaliwa sisi. Nakwambia. Mbona wataelewa? Mtaa huu watatuelewa bwana. Ui. Haki ya Mungu na dada yako alivyo sasa shughuli. Natoka kwa sababu kanyimbo ketu. Tunaanza mambo yetu haya. Hayo maneno yenu mlianza wenyewe, sasa mwaiona ngondo mwafunga milango. Hayo maneno yenu na dada yako sasa anakuja kusasambua.
Za saa hizi
Salama, umeshtua na wewe. Karibu.
mnafurahi wenyewe
Shogangu furaha kama zote. Kwani tuna shida gani? Maisha yenyewe magumu, stress za nini?
kweli, lakini
Karibu.
asante.
Mwaje. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Mama Kalunde. Mama Kalunde. Huyu ni Mwajei. Ni rafiki wa Zena, ni mdogo wake yule rafiki yangu anaitwa Zena. Unamkumbuka?
Haya, okay.
Huyu ni mdogo wake sasa.
Ah, okay. Nashukuru kukufahamu.
Hata mimi pia nashukuru kufahamu.
Asante.
Sasa nani Mwajei? Wewe nenda.
Okay, usijali.
Mwambie dada yako aache kunifanyia mambo hayo jamani, aache kuniletea mambo meusi mimi. Sawa? Mwambie asiniangushe hivyo.
Usijali. Usijali, zimefika.
Sawa? Basi msalimie sana.
Haya. Usijali.
Haya, karibu tena.
Haya.
Mama shughuli.
Kama kawaida yangu. Karibu.
Sasa ndugu yangu bwana, mimi nimekuja na shida.
Shida gani tena?
Kalunde amefaulu.
Sasa hiyo ni shida. Bado unaniambia nikupe hongera, unaniambia una shida. Hebu hongera zako huko bwana.
Hapana, sio shida, lakini inaweza kuwa shida kwa sababu kuna vitu ambavyo natakiwa nimnunulie Kalunde aende navyo shule. Hapa nilipo sina hata mia, yaani hata sauti naitoa kwa shida.
Lakini mdogo wangu, si nilikwambia ufanye biashara?
Sio kwamba sifanyi biashara, biashara nafanya sana, na pia nilishadunduliza pesa zikafika nyingi tu ambazo zingeweza kumpeleka mtoto shule, lakini kama unavyojua baba Kalunde amechukua pesa zote, ameenda kulewea.
Mimi nilishakwambia achana na huyo mwanaume, huelewi. Hivi ile mwanaume lenyewe lile halieleweki, halina nyuma wala mbele. Kila siku linakurudishia nyuma. Wewe kila siku ni mtu wa shida tu. Kila siku mtu wa matatizo wewe. Unamng'ang'ania nini wewe fala? Kwani ubadiliki wewe? Unachomng'ang'ania ni nini haswa? Mimi sio kaniletea mimi shida zako kila siku, nimechoka. Sawa? Nimechoka kabisa na matatizo yako yasioisha. Wewe umemwona binti aliyotoka hapa? Nimetoka kumpa hela sasa hivi, ampelekee dada yake Zena. Hapa ndipo sina hata mia. Na nina masherehe kibao mama, natakiwa nishone sare na nipendeze na mchango pia nitoe. Kwa hiyo utanisamee bure. Mimi hela mchango sina. Sina kabisa. Nenda.
Kwa hiyo ina maana wewe huwezi kunisaidia kwa sababu ya sherehe?
Ndio maana yake mama. Mjini mipango, jiongeze na wewe. Nenda bwana, usiniletee uchuro kwangu. Kila siku shida. Dada leo na hichi, dada leo na hili. Hey, kwani mimi sina mambo ya kufanya? Unataka mtaani mimi wanitenge kwa sababu gani? Mzaliane huko je nisumbue mimi. Ushanitia joto mimi saa hizi.
Waya. Ukiweka kwa juu, ukiweka kwa juu, mimi ndio mwana mboka mboka mwenyewe. Waya. Oh, diga diga. Wewe weka kwanza. Wewe umekaa hapa umeng'ang'ana, umenasa. Bwana, wewe uko wapi?
Shogangu.
Ehe, shoga yangu. Ndio nini kunifanyia vile jana mwenzako? Na kupigia simu yangu hata upokei.
Jamani, hata salamu.
Salamu hiyo vipi? Ungejua ulivyoniozi. Acha tu usingeongea.
Mimi mwenyewe najua shoga yangu. Toka huko nilikotoka mpaka nafika nawaza nikienda huko kichambo utakachonipa. Ila ndugu yangu mi simu ile imeingia kwenye maji. Simu hi-fi hapa nayo tu laini. Ndio nikasema nije kwako, ukipata mtu mwenye simu hata 20,000 mimi hapa nitanunua. Si unajua siwezi kukaa bila simu.
Wewe nao umezidi uzembe shoga yangu. Kila siku wewe tu.
Kwanza niambie, jana ilikuwaje? Ulienda?
Ah, nilienda. Shoga yangu. Kalunde mwenyewe huyo amepita. Mwenyewe tu kwenye hizo uongo.
Kalunde, Kalunde. Njoo, njoo mdogo wangu. Bora hata umemuona maana wewe. Wewe kwa ubishi hapana.
Shikamoni.
Mara bao jambo.
Sijambo.
Kwema.
Kwema.
Mdogo wangu vipi matokeo?
Nimefaulu.
We. Ongera mdogo wangu.
Asante.
Haya, waisha mafuta nyumbani. Haya eh. Hey, shoga umeliona? Maana kwa kubisha kafaulu mtoto huyo.
Mimi hata siamini.
Uamini tena vipi?
Ndio naamini duniani kuna uchawi. Haiwezekani Sada Bonge afeli.
Hey.
Afaulu Kalunde tena mtoto wa maskini.
Tajiri ni nani? Sasa ngoja nikwambie.
Hata siamini.
Unaweza ukawa tajiri lakini ukawa huna malezi mazuri na watoto wako. Muona Kalunde ni maskini lakini unaonaje malezi ya kwako? Unamwonaje mamake anavyompa malezi mazuri? Kwa hiyo pesa sio malezi au sio akili. Sawa, kwanza tuachane na haya mambo. Ehe, niambie, leo tunatoka
Mimi hata sitoki.
tena?
Mwenzangu, hapa nilipo sina hata mia mbovu. Natokaje kwa mfano?
Kumbe kuhusu pesa usijali, mimi nitakuanzisha. Sema tu nilisema nipite hapa kwako nije nikupea matatizo yangu na nikwambie kuhusu simu. Kwamba unitafutie mtu hata anayeuza simu hata 20,000. Mimi nitanunua mwenzangu. So unajua madanga yangu yote yako kwenye nani, kwenye line.
Hapo sasa.
Mimi mwenyewe na safari zangu naelekea huku, maliza hapo kuswaki nitafutie simu baadaye nakupitia, sawa?
Mimi nataka nikwambie jambo. Tambua kwamba Mizuena mimi nakupenda na nakupenda kweli, sio utani kama. Nilichokupanga sasa, ifike Jumatatu nikupeleke kwa wazazi uende nikakutambulishe. Yaani ndo zile hambwe hambwe zinaanza heka heka, mwali kakosa mkeka, ndo zaanzia hapo sasa.
Jamani, nitafurahi sana maana kwa kweli nimechoka kulala peke yangu na hili baridi.
Hivyo eh? Lazima ufurahi kwa sababu katika mambo ambayo yatakuwa yafanyiwe haraka ni jambo la kuoa. Sasa nikaona kila siku nakuja chenga tu, nikaona leo acha nikuweke wazi. Nadhani utafurahi.
Sana.
Eh?
Nitafurahi sana yani. Hiyo siku nilikuwa naingoja.
Haya vipi bwana, mbona tunatiana pressure? Haya mbona waja mbio kulikoni?
Tulesa mtore nyama zote siko chini babangu. Nimesikia ambe ule sio nalia king'ora cha hatari. Nikajua mgonjwa amesidiwa. Sasa nimekuja ni wae daktari nikamtibu.
Kibungo, nilishakwambia utakuja kupata kesi na huyu bwana. Utapata matatizo wewe.
Hayo matatizo ni yako ni yangu.
Nimekwambia utapata kesi bwana.
Hiyo kesi ni yako ni yangu.
Hivi mbona unakuwa ukiambiwa kitu uelewi wewe? Shauri yako.
Hiyo shauri ni ya kwako ni ya kwangu. Yule kinabo lazima ni muhasibu. Kama unasikia sauti, huyo anakuja. Yaani namtengeneza. Alafu kitu cha kufanya unasikia mzee, nataka kupeleke kwa mtaalamu. Tayari umeshalogwa dabo dabo.
Niache mimi bwana.
Sikia kingora yeye naiteka. Tolea nifanye mambo.